Hii kwamba anapokushawishi ufanye dhambi, utashangaa roho ndani ya mwako inaugua, panauma, kwa hiyo unaikataa dhambi. Lakini kwa mtu wa mataifa hana roho inayougua ndani ya moyo wake, ndio maana ni mtumwa wa dhambi. Sasa nikwambie, ukiona kuna moyo unaugua unakataa jambo, usilifanye. Usimkosee Mungu kwa kutekeleza ushawishi wa moyo wa kibinadamu. Wapendwa, sijui nisemeje, mambo ni mengi, lakini siku tulizo nazo wapendwa ni siku za mwisho. Kurudi kwa Kristo kumekaribia sana. Miaka 70 ya taifa la Israeli imeshatimia na imeongezeka mitatu. Sasa kukamilisha 80 bado miaka 7. Ndio maana kwa watu wengi sema mwaka huu, hebu jifikirie, kuanzia mwaka huu na miaka hiyo mingine inayokuja miwili mbele, hebu jifikirie, tengeneza kiroho chako, kurudi kwa Kristo kulinyakua kanisa kumekaribia sana. Mojawapo ya mambo yanayozungumza ni kuongezeka kwa maasi. Dunia imeharibika, maasi ni mengi yanaongezeka. Jamani, zamani watu walikuwa na aibu, siku hizi aibu hamna. Mtu anaweza kwenda ni kama ni binti na kijisketi kimefika mpaka hapa, wala hana aibu. Vijana nao wa kiume anakwenda na suruali ameteremsha matako, anaonyesha kidogo kwa huku nyuma kidogo, si mmeona? Hawana aibu. Lakini ukweli ni kwamba hii ni ishara ya siku za mwisho. Msomaji wetu, hebu soma kidogo cha kitabu cha Danieli, siwawekee muda mrefu kwa sababu sasa mtukomboe muda. Danieli sura 12 mstari wa 3 na 4. Tuzungumze kwa habari ya kuongezeka kwa maarifa. Anatokea huko umeyakamata hapa. Lakini kwa kiroho tafsiri yake ni maarifa yamefanya jamani, yameongezeka. Haya, kukimbia huko na huko. Kuna shida kwenda hata Amerika sasa hivi au ng'ambo, ndege hizo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nataka kuwatilia mkazo kwamba kurudi kwa Kristo kumekaribia sana. Kwenda juu huko Australia na sehemu mbalimbali. Kwetu kama kanisa tulielewi sana ni juu ya taifa la Israeli. Muda hauruhusu, lakini tukisoma Zekaria sura ile ya 10, kurudi kwa mji wa Yerusalemu kuwa mji mkuu wa Israeli ni unabii umetimia. Labda tusome Zakaria, msomaji wetu fungua Zakaria 12 mstari wa kwanza.
Zakaria sura ya 12 mstari wa kwanza.
Endelee hapo, endelee.
Ufunuo wa neno la Bwana juu ya Israeli. Haya ndiyo asemayo Bwana azitandaye mbingu, auwekaye msingi wa dunia, aiumbaye roho ya mwanadamu ndani yake. Angalia, mimi nitafanya Yerusalemu kuwa kikombe cha kuyumbayumba kwa watu wa kabila zote wazungukao pande zote. Tena kitakuwa juu ya Yuda pia wakati wa kuhusuriwa Yerusalemu. Tena itakuwa siku hiyo nitafanya Yerusalemu kuwa jiwe la kuwalemea watu wa kabila zote wote, na mataifa yote ya dunia watakusanyika pamoja juu yake.
Hebu sikia. Jambo gani linalotendea? Ishara mojawapo tunayoiona sasa hivi ni mambo yanayotokea Yerusalemu. Yerusalemu umetangazwa kwa mji wa Wayahudi, si ndio jamani? Sasa niwafungue tu akili. Yerusalemu ilikuwa imegawanyika upande wa magharibi na upande wa mashariki. Upande wa mashariki ndiko kulikuweko ule hekalu la Suleiman. Sasa majuzi mwaka juzi, huyu Rais wa Marekani akatamka kwamba hiyo ni sehemu ya nani? Ya Israeli. Unabii ukatimia huo. Vurugu hizo. Vurugu. Waarabu wanataka upande ule wa mashariki wao. Na kwa nini tamka kule upande wa mashariki ndiko kutakakojengwa hekalu atakaporudi Kristo. Sasa wanang'ang'ania mahali pale pa watakatifu, palipokuwa patakatifu. Na Waislamu wakajenga msikiti pale. Wanasema Al-Aqsa msikiti. Wapendwa, kuna mambo yanatokea kutuonyesha kwamba tuko siku za mwisho. Ndipo Roho alipokuwa anashuka. Na huyu Yesu atakaposhuka anataka kanyage mguu pale. Soma mstari wa 10, sura ya 14 mstari wa pili na watatu.
Zakaria sura ya 14.
Au tuanza watatu na wanne ili tukomboe wakati.
Neno la Mungu linasema, hapo ndipo atakapotokea Bwana, naye atapigana na mataifa hayo kama vile alipopigana zamani siku ya vita. Na siku hiyo miguu yake itasimama juu ya mlima wa Mizeituni unaoelekea Yerusalemu upande wa mashariki, nao mlima wa Mizeituni utapasuka katikati yake upande wa mashariki na upande wa magharibi.
Aha.
Litakuwako huko bonde kubwa sana, na nusu ya mlima ule utaondoka kwenda upande wa kaskazini, na nusu yake itaondoka kwenda upande wa kusini.
Ndipo hekalu lilipojengwa penye siri ya Mungu. Sasa ajabu ni kwamba hata Yesu atakapokuja mguu wake utakanyaga wapi? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vurugu unazoziona zinatokea kule Yerusalemu, anang'ang'ania pale makao makuu, pale pale palijojengwa hekalu. Kwako mtu wa Mungu, fahamu ya kwamba ni unabii wa siku za mwisho unatimia. Kurudi kwa Kristo kumekaribia sana. Jambo lingine kwa upande wenzetu Wayahudi, walikuwa na sherehe kubwa mwaka jana alipozaliwa ndama mwekundu, ndama mwekundu ambaye ndiye anachinjwa siku ya kuweka hekalu tayari, the red heifer. Nyinyi mnaojua vitabu vingine kwenye mtandao, ukirudi andika red heifer, utashangaa, utaonyesha mpaka hiyo kiji ndama chekundu. Sasa siwasumbui, nataka kuwajulisha kwamba unabii wa siku za mwisho, kurudi kwa Kristo kumekaribia. Mpaka yule ndama mwekundu ambao Wayahudi walikuwa wanamngojea kwa miaka na vizazi, kabla hajazaliwa kwao, alizaliwa nani huko Amerika ya Kusini, Brazil. Wakataka kwenda kumnunua, kumleta yule ndama mwekundu. Sasa kabla hawajatenda hilo, akazaliwa kwao, ndio wakanyamaza kule, kwa sababu kwa Wayahudi pia hawatoi sadaka madhabahuni ya mnyama wa kawaida yoyote. Lazima awe mwanandama mwekundu. Na amefanya nini jamani? Ameshazaliwa. Mungu atusaidie. Na kitazama nayo magoti goti napiga, E Bwana samehe, Yesu Bwana Yesu, haleluya, unisikie unapozuru E Bwana usinipi. Hebu jiombee, hebu jiombee kwa Bwana, usikose kunyakuwa. Baba yetu uliye juu mbinguni, Bwana wa mbingu na nchi, ninakuinulia sifa, heshima na utukufu, nikisema asante kwa ufunuo wa neno lako ambao unatudhihirishia kwamba kurudi kwako Kristo kulinyakua kanisa mawinguni kumekaribia. Watu wako hawa wote ambao wamekuja kwenye semina hii wabariki.
Katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Niseme hivi kwa ufupi, kwa kweli mimi nilikuwa tu ni tangulizi wa mgeni na mgeni ameshaingia, kumbe nimkaribishe kiongozi basi, niseme asante kiongozi. Jamani,